Sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kwenda kumwaga, kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu, kaka yetu Fred almaarufu kama Matei, kama vile ambavyo watu wengi tunafahamu. Mbele yako ni miongoni mwa watu wa karibu sana, wanafamilia, nasema ni mkewe ama ni mwanamama ambaye amezaa naye, nazungumza naye atuambie vile ambavyo ameishi na marehemu kwa kifupi sana.
Wale wanaochukua mwili
Madam, pole.
Asante.
tuombe watusaidie wale vijana
Labda kwa wanaokutazama walitamani wafahamu wanamwangalia nani
Mimi ni mke wake Fred, mke wa Fred Kirusa.
tunawasubiri,
kwa jina.
Naitwa Nancy. Yes.
Fred ulizaa naye watoto wangapi?
Mtu mmoja.
Ambaye anaitwa nani?
Kenzo,
wengine tuanze kuingia kwenye magari.
Na umri gani?
miaka 6.
Miaka 6. Kwa kifupi sana. Najua kuna mengi, lakini kipi hasa unakwenda kumisi mumeo?
Namisi kwa vingi sana, ucheshi wake, tukiwa nyumbani, mambo ni mengi, siwezi kuongea yote.
Neema atafanya maelekezo.
Mara ya mwisho ni lini ulizungumza naye?
Mimi nilimpeleka hospitali siku ya Ijumaa, nilikuwa kazini, alinipigia simu peleka hospitali, basi ilivyotokea ndio hivyo.
Unakumbuka kauli ya mwisho alikwambia ama ulizungumza naye nini?
Aliniambia nimpambanie apone, basi hakuongea tena.
Kwako umempoteza ni mume wa design gani? Ukiamba umchole sasa Fred vile ambavyo alivyo, ni mtu wa design gani hasa kwako?
Mimi alikuwa anajali na kuwa na furaha na familia wakati wote.
Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema.
Amina, tunamwombea.
Ni kipindi cha namna gani ambapo alivyokuwa ama ni ugonjwa wake ulichukua muda gani hasa?
Muda mfupi tu. Ni hayo tu, sina mengine.
Ulikutana naye vipi kwani? Kukutana kwenu labda kuanza mahusiano
Sisi ni long story.
miaka mingapi?
Ni long story, tumekuwa wote family friend. Ni hivyo.
Miaka mingapi iliyopita?
Long story, nimekuwa naye, nilikuwa ma family friend, tukaja kuwa watu mke na mume.
Kwenye kari yake ya uigizaji ulikuwa una support design gani?
Tunasapotiana, tunapambana ili aweze kufika malengo yake anayoyataka.
Ulikuwa unapenda kile ambacho nakifanya?
Yes, kama napenda vile alikuwa anakipenda.
Mafanikio ambayo Matei ama Fred amepata, kwa hakika kuna jinsi ambavyo umechangia.
Of course, nilipambana kama mtu wake ambaye nilikuwa napenda career yake. Yes.
Nimekutana na comment za watu nasema Fred alikuwa kama ni Kanumba hivi. Yaani ni mtu ambaye kwa miaka mitatu minne baadaye alikuwa the best one.
Alikuwa anampenda Kanumba. Alikuwa anampenda Kanumba lakini huwezi kufanisha na Kanumba. Yeye alikuwa na design yake tofauti ya kuigiza. Naomba ifike hapo. Nimemaliza.
Basi naomba nikuache kama tutapata muda tunazungumza leaders.
Asante, asante sana.
Pole.
Wahusika.
Kama imekuwa vifo vya mfululizo vya wasanii, kitu ambacho kama kinazua gumzo kwa mashabiki wenu, msemaji Bongo Movie, mbona kila kukicha leo kaka Fred, siku kadhaa nyuma mama yetu Grace Mapunda, Mzee Pembe, mwaka design gani hasa?
Well, mimi sitaungana sana na swali lako. Mimi nataka tu nikwambie kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mungu anapopanga anapanga. Watu wanakufa kila kukicha. Ikitokea kuna upepo umekuja kwetu ni sawa, sisi pia ni binadamu, na kwa sisi binadamu tunasema kila nafsi itaonja mauti. Wakati ukifika umefika. Shida ni kwamba ameondoka kijana mdogo sana ambaye alikuwa na kesho nyingi sana kwa taifa lake, kwake mwenyewe na kwa familia yake. Yeah.
Fred ambaye tumemtambua kwenye kari yake ya uigizaji, kuna chochote ambacho alikipata kutoka kwako?
Fred ametokea kwangu. Yes. Unapomjua Fred ametokea kwangu na ameanza kazi za kufanya sanaa kwangu kama mwalimu wake, lakini Fred baadaye tulimpeleka na alipita pale chuo cha sanaa Bagamoyo. Fred tukampa njia akapita, akakutana na maproducer wengi. Yeah, kwa hiyo Fred ukizungumzia waliofiwa kwa wasanii, mimi ndio nimefiwa. Ni mtoto wangu, ni mdogo wangu, lakini ni part of my family. Yeah, kwa hiyo nimefiwa. Yeah.
Kwenye malezi yake labda ya kisanaa vile ambavyo ulianza naye, unamchukulia kama ni msanii wa design gani hasa, au kama ni mtoto wa design gani kwako?
Fred ni mwanafunzi. Fred ni aina fulani ya waigizaji ambao nilikuwa ninawahitaji mimi. Yes. Mimi sitaki mwigizaji mwenye kucheza staili moja.
Basi tutapata utaratibu namna ya kuingia kwenye vyombo vya usafiri.
Nataka mwigizaji
Kwa hiyo natamani kwamba
awe full package. Kwa hiyo Fred aliiva. Fred anaweza kuwa PM, Fred anaweza kuwa director, Fred anaweza kuandika, Fred anaweza kuigiza.
huu msafara utakuwa wa kwanza watu wapi wapande kwenye gari gani na watumie na kwenda kwenye gari gani. Kwa hiyo usipande usafiri kabla hujaelekezwa usafiri wa kupanda. Asante.
Ushanielewa? Kitu ambacho bado na ni ngumu kidogo kwake labda ni kuproduce.
Safari yetu tunaelekea Leaders Viwanja, tunaelekea viwanja vya Leaders.
Lakini vitu vingine vyote Fred anaweza kufanya. Fred ni kiraka. Fred anaweza kuorganize, Fred anaweza kuunganisha watu. Yeah. Nikupe tu mfano. Sisi Bongo Movie wa zamani na watu wa chuo cha sanaa tulikuwa tunaongea, lakini sometimes kama Kichina, mambo safi safi fresh, lakini tulikuwa hatuitani. Walikuwa watuona hatuna uwezo na sisi tulikuwa tunaona kwamba tuna uwezo. Lakini ilifikia wakati sasa, ili kuona tunacheza na mtu kama Mzee Mkwabi, umeona, tunacheza na mtu kama Mwalimu Bura wa Bagamoyo, tunacheza na mwalimu nani, walimu wa Bagamoyo wale wadada wanaokuja kucheza huko. Fred ndo alituunganisha. Tunatafuta casting, mkikaa naye mkijadili naye, tunasema mzee, mwalimu mmoja wa Bagamoyo anaweza hivi, tunampataje? Ananiambia niacheni mimi. Anakwenda anaongea, anatuletea, anatuunganisha. Kwa hiyo alituunganisha sana na walimu wetu wa chuo cha sanaa Bagamoyo, na tukafanya nao kazi kwa furaha na tukaishi hivi. Kiacha hapo mtaani anapoishi watu, aina ya kasi tukiitaka iko chuo iko wapi, Fred anaweza akaenda kaongea naye akaileta. Ndio maana kwa sababu nakwambia Fred anakuwa full package, lakini zaidi anaweza kucheza kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, ambayo ni ngumu sana kuipata katika waigizaji wa Tanzania. Kwa hiyo jembe limekwenda.
Tumekutana baadhi ya comment kwenye mitandao yetu ya kijamii na baadhi ya watu wanasema kwamba kuondoka kwa Fred ni mithili ya kuondoka kwa Steven Charles Kanumba, mmoja kati ya watu ambao kwa hakika watu wako na wana mbali sana. Nataka nifahamu kwako kama mwalimu, kari ya uigizaji wa Fred unaweza kumweka kwenye hadhi ya Steven Charles Kanumba marehemu, Mungu amlaze mahali pema kwa alipo.
Well, mimi sifananishagi watu na kila mtu ana kitu chake tofauti, yaani kila mtu ni bora, lakini na ile neno la kusema nani ataziba pengo lake, pengo halizibikage. Kaondoka Julius Kambarage Nyerere, hakuna atakayeziba. Kaondoka John Joseph Magufuli, hakuna atakayeziba. Hauwezi kuwafananisha, tofauti. Kila mtu ana mazuri yake tofauti. Kaondoka ndugu yetu rais wetu Mkapa Benjamin William, hakuna anaweza yaani huwezi kufananisha, lakini wote walikuwa president na kila mmoja alipiga uwezo wake tena wa maana sana.
Yes.
Kwa hiyo kwa hawa wawili kila mtu ana uwezo wake na ana namna yake ya kucheza, huwezi kuziba.
Haya,
Kila mmoja ni muhimu kwa wakati wake.
ndugu zangu, ni watoe wasiwasi kwamba watu wote tutapata usafiri wote, na kuna gari tunaisubiri tatu kwa ajili ya kuongezea nguvu ili kila mtu apate nafasi.
Kwa hiyo hilo swali nalijibu kwa namna hiyo kwamba ni mzuri sana na alifanya vizuri sana, na ni kama alivyokatisha maisha Kanumba, alikuwa na kesho nyingi sana, Mungu akamchukua.
Kwa hiyo watu wote tutapata nafasi, kwa hiyo tunaomba subira kidogo, lakini gari zitaisogea.
Fred naye pia alikuwa na kesho nyingi sana, lakini ndo amekwenda.
Asante.
Hatuna ujanja na hatuna cha kusema. Yeah.
Naomba lijibie hili. Comment zimekuwa ni kwamba wasanii kama wana ubaguzi kutukia kwenye matukio. Msiba wa mama yetu Grace Mapunda, watu walimiminika, watu walijaa, msiba ulifana, naweza nikasema hivyo. Lakini kwa kaka yetu hapa Fred kama watu wachache hivi. Ni tunalala kwenye haya maneno kwamba watu wana ubaguzi ama ni maana yake nini?
Hapana, unajua Tanzania wana weakness moja, wanasikia na kuamini. Mimi katika walimu wangu nawafundisha vijana wangu, usisikie na kuamini, sikia, tafakari. Lakini hata rais wetu mstaafu Kikwete anapenda kusema akili za kuambiwa changanya na usisikie na kuamini.
Yeah.
Na ndio ukitaka kushinda maisha Tanzania, waache hapo. Wenzako wanasikia wanakurupuka, wewe kaa kimya, tafakari, songa, utawashinda katika maisha, kwa sababu weakness yao kubwa Tanzania ni kusikia na kuamini. Na ndio maana hata wewe umeniuliza hilo swali kwa sababu unasikia na unaamini. The answer is a big no. Watu wanatoka na kila mtu ana aina yake. Mimi si tuko hapa, twende pale utaona ile nyomi pale. Ukifika kule Leaders utaona ile nyomi. Lakini tukumbuke tu kwamba leo tuna msiba, ghorofa yameanguka Kariakoo, tuna msiba mkubwa sana wa kitaifa. Lakini leo hii tuna msiba wa mzee wetu King Kiki. Leo hii tuna msiba Fred.
Fred Gordon Kiluswa. Sio, unanielewa hapo? Unawezaje kupima? Ndio nasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Watu wanapendana, asiyekuja atakuwa na dharura, aliacha kwa sababu zake ache. Lakini panaweza pakawa pametokea tatizo, labda umeshakata tiketi ndege unasafiri kesho, utasema jamani, kwa sisi Waislamu nasema kuzika ni faradhi ya kutashirikiana. Mkienda mkizika au ukitoa 500 mwenzako akizika, basi sote tumezika. Umeona? Kwa hivyo hilo swali mimi natupaga kule. Mimi na tabia yangu moja ya akili za kuambiwa nachanganyaga na za kwangu na ninasonga. Kwa hiyo hilo swala halipo, na ukienda pale utakuta watu wengi sana. Tulikuwa watu wengi sana juzi hapa, jana tulikuwa wengi mno, na watu wamekesha hapa. Asilimia kubwa unayoiona hapa wamekesha kuliko hata kule kwa Grace watu kulala. Hapa watu wamelala sana, na kule nani msibani utawaona wameondoka asubuhi leo watu hapo. Kwa hiyo tusisikie na kuamini na tusifananishe vitu, yeah. Maisha yatakuwa mepesi tu.
Sawa, kwa niaba ya wasanii kumekuwa na tabia fulani hivi, baadhi ya waandishi wa mitandao, sina uhakika kama ni waandishi ama ni watu ambao wanavamia fani ya watu, kuzushiana vifo. Imekuwa mara kadhaa kwamba utasikia bibi yetu Bibi Mwenda amefariki, mara fulani kafariki. Kama wasanii, hii inakukwaza kiasi gani na wito wako ni upi kwenye hili?
Mimi nakwazika tu na aina ya maisha yalipofikia, kwa sababu mtu anaosema hivyo alipanga kusema hivyo. Unajua zamani ukisikia mtu labda alisikia kitu akaelewa vibaya, umeona. Lakini sasa hivi mtu anatengeneza kabisa michoro kwa ajili ya kupata riziki, umeona. Anasema akirusha hicho kitu watu wanasema mta click, wata click, atapata viewers, atapata nini, umeelewa mtu? Sasa hizi ni njaa na aina fulani ya maisha ambayo kwa kweli tumefikia sehemu ambayo sio, umeona. Kwa hivyo jibu langu tu niseme kwamba ni aina mbaya ya utafutaji riziki. Riziki tunatafuta kwa aina nyingi tu, lakini tusizushiane kufa, kwa sababu unapomwambia mtu amekufa, ana wapenzi wake, ana jamaa zake, wanapata ule mshtuko, wanataka kujua. Ndio maana unakuta viewers na nani wanataka kufuatilia, lakini unakuwa umewatesa watu kwa muda fulani mpaka watu kukaa sawa. Na hii tabia watu wanaosema unatengeneza kiki, unaona, ni kufikra changa na mawazo machanga, kwamba kusema hivyo utapata kiki, sijui mtu utapata nini. Mwingine anaweza hapa kwenye msiba akatengeneza katukio, umeona, kafanya nini.
Mtu kazimia
Sio, unaangalia tu ni uwezo mdogo wa kufikiri na sio njia nzuri ambayo imenyooka kabisa katika kupata riziki.
hivi. Single Mtambalike hajawahi kushiriki kwenye kiki yote kukuza jina lake?
Sifanyage upumbavu. Mimi unavyoniona mimi iko hivi hivi. Kama unajua unajua, kama hujui hujui. Unaweza, niliyosema msemo mmoja niliandika kwenye sinema yangu ilikuwa inaitwa Lerato. Nilikuwa namjibu JB nikamwambia ni heri ulaumiwe kwa ulicho nacho kuliko kusifiwa kwa usicho nacho. Kwa mfano nipite hapa watu waanze kuniambia jamaa ana hela tajiri bwana, da mcheki yuko vizuri yule, sijui ana nini, umeona? Wakati sio.
Una
Umeona? Sasa mimi nikiona pale naona vile wanavyosema watu eti najiona na mimi niko hivyo. Sasa ni una faida gani? Lakini ukiambia jamaa anakomwe, jamaa ameanza kuzeeka na vimvi, ushanielewa? Ni ukweli, unasifiwa kwa ulicho.
chanacho
Yaani ukasifiwe kwa ulicho nacho kuliko kusifiwa kwa usicho nacho. Sasa ukiniambia mimi naanza kuota mvi, ni kweli, umeona? Umenipiga dongo lakini ni kweli. Sasa labda ni kitu kibaya umenitusi, anakomwe, sijui hajui nini, umeona? Lakini kiukweli ndivyo ndio ukweli.
ndio ulivyo.
Umenitusi lakini kwa nilicho nacho kweli ni sawa, kuliko ukanisifia kwa nisicho nacho, inakuwa ni fake.
Kumbe
Ndio hiyo message yangu kwa jibu langu nimekujibu hivyo. Yeah.
tumalizie, ni tofauti gani ambayo mnayo ninyi wasanii wa uigizaji na filamu na wa muziki?
Tofauti hakuna. Wasanii na yani celebrate wote tunakuwa tuna nani zinazokwenda sawa kidogo. Kusifiwa ni kule kule, washabiki ni hao hao, yaani huku kupendwa huku unapendwa, huku kuna mtu mwingine tu hakupendi kwa sababu unasifiwa hakupendi tu. Iko hivyo, tofauti sio kubwa sana sana sana. Labda kwenye maisha sasa, labda wenzetu wanaona njia zao rahisi za kwenda ni kupata kiki, ni njia yao waliochagua, umeona. Lakini wengine wanaona nani, wanasemaje, Yaani kioo ndio kitakachotoa majibu. Umeona? Kichupa chako ndio kitatoa majibu. Ukifanya vizuri watu watakupenda tu.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu imekuwa ni nadra sana kwenye tukio hili la kifo cha msanii wa tamthilia na uigizaji kwa ujumla, hakuna msanii wa music hata mmoja. Hivyo hivyo kwenye tukio ambalo liliandaliwa pale na wasanii kuwaenzi marehemu wote waliofariki kwenye fani, wasanii wa music wanahesabika wachache sana. Imekuwaje?
Ni kawaida. Yaani ni kawaida. People, watu wana mind their own business. Yaani watu wako busy. Kuna vitu vingine kama mambo ya nani kwake mtu hakina mashiko, anaona tu kabisa yes, nita blaze kwa namna yangu nipite hivi. Kuna vitu kama hapa kwenye msiba mtu hajaja kidogo, kunakuwa unaweza kuwa kuna laki, lakini unakwenda kwa sababu tu ni msanii, au unakwenda kwa sababu ni rafiki yako, au unakwenda kwendaje, au unakwenda kwa sababu ni tamaduni zetu kwamba anapofiwa jirani lazima usogee. Labda mwingine ana tamaduni kwamba huyu jamaa namfahamu kweli, lakini sio jirani yangu, wenzangu watanisaidia, wakizika tutakuwa tumezika wote. Kwa hiyo mimi sipendi kujajijaji, kumjaji mtu kwa nini hakuja. Tunaamini tuna marafiki wengi sana wanamuziki na wanatupenda sana na ni jamaa zetu na tunashauriana mambo mengi, na wao pia naamini wanaamini kuna marafiki zao wengi waigizaji, na sisi tuna marafiki wengi, sio wanamuziki tu, wacheza footballer nani, ni mchanganyiko wa watu, ni washikaji tu, lakini kwenye minajili ya kwenye urafiki wetu huko mtaani.
Ndio.
Inaweza kuwa bahati mbaya marafiki zake wale wanamuziki wa Fred au jamii iliyokuwa karibu naye sasa hivi wanakuwa na shughuli nyingine, lakini jana kwa King King viongozi wetu wa shirikisho kwa Chicken Choma walikuwa pale, ina maana walikwenda kama viongozi na walituwakilisha vizuri, na ninaamini hata leo pale ukienda, unajua hapa tunazungumza ni kitu kwa sababu sisi tulitangaza.
Ndio.
Hata hapa usione kama kuona watu wengi, tulitangaza jana, watu wote tukutaneni Leaders kesho, lakini waliokuwa hapa wamelala, wamekesha, na wao wanakuta watu kama wachache, lakini nyomi babu utalikuta kule baadaye.
Wachache.
Yeah.
Kuna moment yote nzuri ambayo naikumbuka kati yako wewe na Rich, na kazi yako na marehemu Fred, enzi ya uweza kumfundisha ama vile ambavyo mlikuwa mmeishi?
Ziko nyingi, lakini ni mdogo wangu, siwezi kusema ni mdogo wangu afu mwanangu.
One of the best one.
Fred ni kama mtoto wangu kabisa. Yaani siwezi kusema nimefurahi, yaani ni vitu vingine mlikuwa mnafurahi moment huko mnakofurahi kuna takiwa haja ya kusema. Lakini nikumbuke tu wakati tunaigiza seti ya kwanza kumshirikisha na msanii mkubwa, ilikuwa ni filamu ya Johari Blandina Chagula, sijui iliitwaje, sio huko nyuma huko hamjamjua.
Lawama. Is it? Way back.
Ya kwanza kukaa kwa screen kukutana na star mkubwa, nilimkutanisha na Irene Pancras Uwoya, ana kwa ana alikutana Fred Kiruswa na Pancras Uwoya.
Ndio.
Ilikuwa shida kidogo.
Yeye alikuwa kama bosi hivi, afu alinua kama mezani hivi, nimekumbuka hiyo scene.
Haijatoka hiyo, alifuta jasho mara 20.
Hajatoka. Pressure.
Pressure, anakutana na Irene, Irene kanyoka, amekaa pale anamwangalia hivi, kidogo sponge. Hamjaanza action, jasho tena. Kwa hiyo ndio moment za kawaida hizo za kwenye kazi. Ilikuwa ngumu, lakini baadaye alizoea, na kama mlivyokuwa mnamuona alikuwa na uwezo mkubwa sana, na alikuwa yoyote anayekutana naye mbele yake anachinja, hakuogopa tena.
2023 2024 alipata tuzo kama sikosei ya Superdome pale.
Yeah.
Ulishiriki chochote kwenye ile tuzo ama una ulakini kwenye tuzo yake?
Well, mimi sinaga hizo za kufuatilia watu hivyo. Najua kijana ana uwezo mkubwa na amechelewa kupata tuzo.
Ah.
Takiwa apate muda mrefu sana kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni mkubwa sana. Yes. Kwa hiyo mimi amependelewa, ameonea, sijui nini, zangu sio hizo. Yeah.
Nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru zaidi.
Asante.
Pamoja.
Shukrani.